Ishiara oye! Ishiara oye! Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona twahatĩrĩrio nĩ Kasongo ũrĩa ũretwo Gĩthĩnji gũkũ nĩ Ishiara gũkũ rĩ mũrauga atĩa? Ate Ishiara mnasemaje? Ishiara mnasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe Kithinji, wewe mwizi, wewe muuaji, adui ya Mlima Kenya, adui ya watu ya Mbeere North. Kasongo aende asiende? Githinji aende asiende? Wangapi anasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Watu ya Mbeere, watu ya Mbeere, Riggy G amefika Mbeere. Huyu Karinda na Roko wanapanga mikora ati nisifike Mbeere. Riggy G amefika hajafika? Hapa Mlima Kenya mwenye kusema ni nani? Nani mwenye kusema? Ni Riggy G ama ni Kasongo? Mwenye kusema Mlima Kenya ni nani? Riggy G amefika, ishara kutoa mwelekeo wa siasa katika mlima na katika Mbeere North. Muko tayari? Muko tayari? Mwĩ tayari andũ aitũ? Gũkũ kĩrĩma no ugaga. No ugaga. Nĩ ndoka kana ndinoka? Njuge kana ndikauge? Njuge kana ndikauge? Sisi hapana wajinga. Wewe Kasongo umetuangaisha watu ya Mlima Kenya, umetusaliti, umeua watoto ya Gen Z, umeharibu mogoka, umeharibu masomo, umeharibu hospitali. Unafikiria sisi ni wajinga ati tuchague mtu ya UDA? Sisi ni wajinga? UDA imekufa haijakufa? UDA imekufa haijakufa? Izikwe ama isizikwe? Izikwe ama isizikwe? Mutazika UDA tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Wangapi watakuja mazishi ya UDA? Mazishi, mazishi, mazishi. Harambee! Harambee! Wewe Karinda, wewe hapana dharau watu ya Mbeere. Ate Karinda anasema kwa sababu hakumpigia kura ate atalazimisha nyinyi kwa nguvu, ate mchague Muthende, ate mjue Karinda ndio governor. Anasema ate kura yake na ya Kasongo inatosha kuingiza Muthende. Inawezekana? Karinda aende asiende? Watu ya Mbeere wangapi wanasema Karinda aende, Karinda aende, Karinda? Andũ a nyũmba, andũ a nyũmba, nĩ ndoka, nĩ ndoka hwaĩ-inĩ rĩ thaa 1:30 ndĩ kĩrĩrĩmbĩ na wĩ mwaro ndĩmũhe ũhoro tondũ cia mũciĩ ti kĩ, cia mũciĩ ti kĩ, ningĩ nyũmba nyinyi ĩciraga kĩ. Nĩ mũgũthikĩrĩria, nĩ mũgũthikĩrĩria. Unajua nilitoa nikasema hapa Mlima Kenya hii pesa Kasongo ameiba mkule. Hatuwezi zika ndovu na pembe, lazima tung'oe pembe alafu tuzike ndovu, si ndio? Nikasema nikiwa kiongozi wenu ya kwamba hatuwezi ua ng'ombe ikiwa na maziwa. Kwanza tukamue alafu ng'ombe ikufe. Kwa hivyo nikapatia nyinyi ruhusa kama kiongozi wenu, mkule pesa ya Kasongo na ya Soprano na ya Karinda na ya Roko na ya Muthende. Mwebere kamutire mbere. Tukasema tunyoe Kasongo pesa yake. Kasongo anyolewe asinyolewe? Kasongo anyolewe asinyolewe? Mimi andũ aitũ, mimi sasa nataka mkinipatia ruhusa nitoe amri kwa hii uchaguzi ya Mbeere North. Muko tayari? Nitoe amri ama nisitoe? Niseme nisiseme? Nitoe amri?
Mimi natoa amri kama kiongozi wa mlima kwa watu yangu wa Mbeere North, siku ya tarehe 27, watu ya Mbeere North, nimepatia nyinyi jukumu kwa niaba ya Mlima Kenya kutafutia sisi heshima, mrudishe heshima ya jamii yetu. Neguo, nataka huyu Kasongo afundishwe adabu, si ndio? Afundishwe adabu, asifundishwe? Si alinifukuza kwa kazi, akafukuza JB Muturi, na nyinyi nataka mtulipishie mfukuza mtu yake tarehe 27. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Karinda aende asiende? Ruku aende asiende? Muthende anguke asianguke? Karish anatosha atoshi? Karish anatosha atoshi? Karish aingie asiingie? Wangapi wanasema Karish aingie kwa bunge? Thikĩrĩria iha. Mimi nimesikia Karinda na Ruku wanataka kuuzia nyinyi uoga, ati mwamwage polisi hapa, ati msipige kura. Mimi kama kiongozi, mtoto ya Mau Mau, si mimi ni mtoto ya Mau Mau? Mimi nimefika hapa Mbeere North, nitakaa na nyinyi kuanzia leo mpaka Karish ashinde uchaguzi wa mbunge. Wewe Kasongo, hapana tisha watu ya Mbeere North. Kuja pambana na Riggy G ndio mtu ya rika yako. Hapana uzia watu ya Mbeere uoga. Hata huyu Karinda anaambia Kasongo ati watu ya Mbeere ni watu very cheap, ukiwapatia 1000 watapigia Muthende kura. Wewe Kasongo unaita watu ya Mbeere wajinga. Tarehe 27 ndio tutajua kati yako na watu ya Mbeere North nani mjinga. Neguo nimukamuonia kanyoni ya ngethe, nimukamuonia. Mimi naomba nyinyi kama kiongozi wenu, kwa niaba ya jamii yetu kutoka Meru, kutoka Tharaka Nithi, kutoka Embu, kutoka Kiambu, kutoka Murang'a, Kirinyaga, Nyandarua, Laikipia, Nakuru, nauliza nyinyi watu ya Mbeere North, muturudishie heshima yetu kama jamii, mfukuze Kasongo ndio ajue sisi hapana watu ya kuchezewa. Nĩmũgũtũteithia, nĩmũgũtũcokeria gĩtĩo kĩa nyũmba itũ, kĩa Mũgĩkũyũ na Mũmbeere na Mũembu na Mũmĩrũ. Nĩ aigana mũrauga nĩmũgũcokia gĩtĩo kĩa nyũmba itũ? Harambee! Hii uchaguzi hapana kidogo, imengojewa Kenya nzima. Huyu Karinda ameambia Ruto ati Wabere ni watu bure, ni watu ovyo, ni watu wako nyuma, ati wakipewa 500 watapigia mtu ile wanaambiwa kura. Inawezekana? Wewe Karinda, hapana haribu jina ya watu ya Mbeere, na watu ya Mbeere utawajua Karinda. Na sisi tunasema tutafukuza huyu Muthende, alafu 2027 huyu Karinda tuwafukuze pamoja na Kasongo. Waende wasiende? Waende wasiende? Tukutane Kererembe, tukutane Kererembe na we Mworo. Sasa wametukana hapa juzi, huyu Kasongo akifikiria watu ya Mbeere ni bure, akatangaza hapa ati mulete mbuzi hapa, mulete nguruwe, mulete kuku, hata watakuja kununua. Ni waongo si waongo? Unajua watu ya Mbeere unawakosea heshima wewe Kasongo, mkiwa na Karinda. Ati unadanganya Wabere walete mbuzi hapa, walete nguruwe, walete kuku, utakuja kununua. Wazee wamekaa hapa na wamama mpaka usiku, zimenyeshewa, zingine zimekufa. Kasongo aende asiende? Ni muongo si muongo? Wewe Karinda umekosea watu ya ishara heshima, kudanganya wazee, kudanganya wamama, ati walete mbuzi hapa, ati walete nguruwe, utaleta watu ya kununua. Alafu mnatuma kijana anaitwa Itombe kuhangaisha wamama wetu, ati anawapatia sukuma wiki kwa ithuĩ tweboko tweboko ithuĩ watu ya Mbeere ni sungura, ati wanapatiwa kila mtu madharo ya shilingi 20 na nyanya moja. Ni aibu si aibu? Sasa mimi naomba watu wangu, andu aitu, nĩmũgũtũteithia tũingate mũndũ ũyũ, nĩmũgũcokia gĩtĩo kĩa nyũmba itũ. Niĩ ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo, ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo. Mũndũ ũyũ nĩ atwĩkire ũru twĩna Mũturi na Linturi, agĩtũruta nguo, Oyai mũrĩngĩti mũtũhumbĩre, mũhumbĩre njaga itũ. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgũtũcokeria gĩtĩo gitũ? Akia Ngai mwagũithia mũndũ wa Kasongo, gĩtĩo gĩakwa nĩ gĩacoka. Nĩ mũgwĩka ũguo? Gĩtĩo kĩa JB nĩ gĩacoka nĩguo? Gĩtĩo kĩa Linturi nĩ gĩacoka. Nĩ mũgũtwĩka ũguo? Ndamũthaitha, ndamũthaitha andũ aitũ, ndamũthaitha mũtũcokerie gĩtĩo gitũ. Mũndũ nĩ atũkuĩte wana, arauga atĩ tũrĩ andũ a kũheo ciringi 1,000. Ithuĩ tũtikwenda mbeca cia kũheo, tũkwenda mũgũka ũgũrwo wega, tũkwenda iria rĩgũrwo wega, tũkwenda biacara ikũre, mũndũ athũkũmĩre mbeca ciake. Ithuĩ tũtirĩ ahoi, tũinamagĩrĩre mũndũ. Mũndũ wĩtagwo Kasongo, mũndũ ũcio mangĩcoka tũngĩona thĩna mũno. Na njĩra ya kuonania dalili atĩ nĩ akainũka nĩ gĩthurano kĩa mbere kĩa mweri 27. Mwĩ tayari? Harambee! Harambee! Kiongozi Kivuti, kabla nikupatie, wacha candidate mwenyewe akuje hapa aombe kura. Wewe kuja hapa Karisi. Neke mũroriti. Harambee! Harambee! Gĩathĩ. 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 Karisi anatosha atoshi? Mimi naomba kama kiongozi wa Mlima Kenya, naomba kwa heshima na nyenyekea, mchague Newton Karish.